Unaiangaliaje game ya Yanga na Mamelodi?
So kimpira naweza nikasema tuna bahati mbaya kwa kukutanishwa na hizo timu, kwa sababu hao watu ndio wamekuwa wakipokezana ubingwa wa Afrika. Yaani kwamba huyu atachukua mara mbili, huyu mara mbili, huyu mara mbili, huyu mara moja, wanakutana fainali sijui wapi. Kwa hiyo kimpira, kwa sababu ningependa kuona timu zetu zinaenda mbele, lakini na mpira ni mchezo wa wazi, Patrick. Yaani usiwezi kusema hapo kwa sababu eti mimi ni Mtanzania, kwa hiyo lazima nizongelee Simba na Yanga bila pia kuwapa heshima wale watu ambao tunakutana nao. Mechi ni ngumu, Patrick, lakini ndio imefanikiwa kwa sababu wanasema kama mtoto akizaliwa sikashamaliza kutambaa, sasa anatembea. Kwa hiyo sisi tumemaliza kutambaa. Sasa tunatembea. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunawaogopa watu. Hii ni stage ambayo ikitoka tunatakiwa tukutane nayo.
Tapambana.
Na kwa sababu hizi mechi mbili, Patrick, kama hizi mechi mbili, mimi naamini hawa pia nao ni binadamu. Sawa, kwenye level nyingine tofauti, lakini tumeangalia kwa vipindi hivi karibuni kama Al Ahly wamekuwa wakija sana nyumbani hapa. Na tumeona mechi zao tofauti na miaka ya zamani, wanaweza kaja kukupiga hapa 4, wanakupiga kwao 4. Lakini safari kwanza hata wao wamekuwa waoga kweli kweli, especially sidhani kama, sijui Mamelodi labda kwa kusikia, kwa sababu hawajaja muda mrefu ku East Africa, lakini naamini Al Ahly watakuja na uoga kweli kweli, kwa sababu matokeo walikutana nayo kwa kipindi cha miaka 5 hapa, especially na Simba, ni matokeo mabaya sana. Kwa hiyo naamini wao kwa asilimia kubwa wanaweza kawa wanajiandaa kwa nguvu kuliko hata sisi ambao tunahisi wale ndo magiant. Kwa hiyo chochote kwenye mpira kinawezekana, Patrick, na hizi mechi ni mbili. Sawa, wanaweza kusema timu mbaya zaidi kwa sababu tunaanzia nyumbani, lakini mpira huna hiyo, kwa sababu sasa hivi Afrika kila kitu kiko wazi. Yale mambo ya zamani kwamba tulikuwa tunaambiwa tuko bana Yanga wameenda sijui Morocco, hatujaona mechi, hatumeonewa kweli, wakirudi tunasimuliwa. Lakini sasa hivi kila kitu kiko wazi, Patrick, naamini kwamba timu zimejiandaa vizuri na uzuri wapo kwenye ligi nyumbani, tena wapo kwenye competition kwa sababu wanagombania ubingwa wenyewe wao wawili na Azam bila kuwasahau. Lakini naamini kipindi sahihi kwa Simba na Yanga sasa kuustua mpira wa Afrika, kwamba endapo watapata matokeo mazuri na kuweza kuvuka, wanaweza kama wametengeneza mazingira mazuri kabisa hata kwenda kucheza hadi mpaka finali, one of them ama wote wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Quality players tunao both teams, ni watu sasa kwa ajili ya kujitengeneza kiakili na kujua kwamba wao ni watu wa aina gani, na walimu najua wanaamini hizi mechi ni mbili tu, watajua jinsi gani za kuzicheza. Lakini na pia kwamba endapo yatatokea matokeo yote mabaya, hatutakiwi kukata tamaa wala hatutakiwi kuona kwamba bana yeye kila kitu kina muda. Simba amekuwa akicheza muda mrefu wa mashindano na kufika marobo finali, nao endapo kama watafanikiwa kufika mbali zaidi itakuwa hatua kubwa kwao. Wakitolewa bila kukata tamaa tena, kuna mwakani kujisajili na kujipanga upya. Yanga for the first time nao wasitegemee kama matokeo yakiwa mabaya basi wakaanza kuona timu mbovu, wabadilishe timu sijui nini. Hivyo ni vitu vya walimu na walimu ndio wenye maamuzi navyo. Lakini kikubwa ni kwamba timu ijue wana mechi mbili na wajiandae vizuri. Naamini tunaweza tukawa surprise watu wa Afrika.
Naweza tukawa surprise watu Afrika. Hilo ni neno la kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na timu ya Yanga, Credo Mwaipopo.